Ya leo taifa la Tanzania limempoteza mbunge wa Ushetu na waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Elias Kwandikwa ambaye alifariki dunia jijini Dar es Salaam ambako alikuwa akipatiwa matibabu. Viongozi wengi wa kisiasa pamoja na watu maarufu nchini Tanzania wameonyeshwa kuguswa kwao na kifo cha waziri huyu wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za pole kufuatia kifo cha Elias Kwandikwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za pole kwa mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Venance Mabeyo kufuatia kifo cha waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Elias John Kwandikwa kilichotokea Dar es Salaam tarehe 2 Agosti mwaka 2021. Rais Samia amesema amepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha Kwandikwa ambaye ni mbunge wa jimbo la Ushetu mkoani Shinyanga kutokana na mchango wake mkubwa katika utumishi wa umma. Rais Samia anasema tumempoteza mtu muhimu ambaye mchango wake katika utumishi wa umma hautasahaulika. Kwandikwa alikuwa kiongozi shupavu ambaye alikuwa akitekeleza majukumu yake kwa kuzingatia sheria na taratibu, alisema Rais Samia. Rais Samia amemtaka mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo kufikisha salamu za pole kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba huo. Hiyo ni taarifa kutoka Ikulumawasiliano ikifafanua namna ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan namna ambavyo ameguswa na kifo cha waziri wa ulinzi Elias Kwandikwa. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Endelea kubaki nasi.